Na hii ni Serengeti TV na Chimbo Kwetu. Leo tuko katika studio zetu za Serengeti TV na kipindi chako pendwa kabisa cha Chimbo Kwetu. Kinita Vanjizo utakuwa umepatia kinoma noma. Na leo tuko na mgeni wetu. Tukitoka break utaenda kumjua ni nani, ana nafasi gani na anasaidia vipi jamii, kwa sababu jukumu letu sisi ni kukufahamisha wewe au kukuhabarisha wewe yale ambayo unapaswa wewe kuyajua. Bana, tukitoka break tutaenda kujua nini kinachoendelea katika studio zetu za Serengeti TV. Bana, kama nilivyokuambia tukitoka break tutakuja kujua kwamba tuko na nani katika studio zetu za Serengeti TV siku ya leo na katuletea nini. Bana, mgeni wetu kama mnaweza kumuona, kiongozi, karibu sana.
Asante sana.
Heshima yako.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Nghabi, ni afisa ufuatiliaji au tunaita TASAF Monitoring Officer katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti.
Okay. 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 Bana, kama ulivyoweza kusikia ni afisa ufuatiliaji.
Afisa ufuatiliaji ni mtu ambaye anakuwa ameajiriwa na TASAF. Kwa hiyo anakuwepo katika halmashauri kwa lengo la kufuatilia shughuli zote ambazo zinahusu TASAF ambazo zinafanywa katika halmashauri husika. Kwa hiyo mbali na kuwepo kwangu mimi kutoka katika halmashauri, kuna mratibu wa mpango wa TASAF ambaye sasa ndiye mtekelezaji katika halmashauri wa shughuli zote za TASAF akiwa chini ya ofisi ya mkurugenzi. Kama tunavyofahamu, mtekelezaji wa shughuli zote katika halmashauri ni mkurugenzi. Kwa hiyo mratibu anatekeleza kwa niaba ya mkurugenzi, lakini na watumishi wengine kama mhasibu wa TASAF na maafisa wa TASAF ambao wanakuwa katika halmashauri, ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba ni wawezeshaji, wanamsaidia mratibu kutekeleza majukumu yake ya kila siku yanayohusu shughuli za TASAF.
Wengine. Okay. Tunahitaji kujua kwanza nini maana ya TASAF? Kirefu cha TASAF.
TASAF ni mfuko wa maendeleo ya jamii, ni mfuko wa maendeleo ya jamii ambao mfuko huu uko chini ya ofisi ya Rais, ukiwa na jukumu la kuhakikisha unawezesha jamii kuweza kutambua fursa zilizopo katika jamii, lakini kuweza kuzitumia fursa hizo za kiuchumi ambazo ziko katika jamii. Lakini mbali na jukumu hilo, pia inalenga katika kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinaimarika au zinaboreka. Na eneo jingine ni kuhakikisha watoto wanapata elimu, lakini pia watoto wanapata huduma za afya ikiwepo kupelekwa kliniki. Kwa hiyo hayo ndio malengo makuu ya TASAF.
Ndio majukumu ya TASAF.
Ndio.
Okay. Na wewe kama afisa ufuatiliaji katika kitengo cha TASAF, tukahitaji kujua kwamba mnaweza kuwatambua vipi, kwa sababu tumeona pia mkiwa mnajihusisha kwenye jamii zetu hasa ambazo uwezo wake ni mdogo sana, kuhakikisha mnawapatia msaada ili waweze kuendana na pia kama kwa kutoa elimu kwa watoto, huduma za kiafya.
Ndio.
Tukahitaji kujua nyie mnawatambuaje kwamba huyu uwezo wake ni mdogo na huyu anastahili kupata huduma hii.
Kimsingi niseme tu kwamba shughuli za TASAF zinatekelezwa kwa kufuata taratibu na miongozo maalum ambayo imeandaliwa kwa kutekeleza shughuli hizi. Kwa hiyo tukianza na eneo hilo ambalo unalizungumzia, eneo la kubaini, tunaita tunakubaini walengwa wa TASAF. Kwa sasa siku hizi hatuiti sana kaya maskini kwa sababu inakuwa ni kama inanyanyapaa kidogo. Kwa hiyo tunatumia jina walengwa wa TASAF. Kwa hiyo walengwa hawa wanabainiwa kwa kupitia taratibu na miongozo ambayo imeandaliwa kupitia TASAF, ambao kimsingi ni kwamba sisi hatubaini wale walengwa. Wale walengwa wanatoka katika jamii na wanabainiwa na jamii husika. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo huwa inafanyika mikutano, inafanyika mkutano wa serikali ya kijiji, lakini pia unafanyika mkutano wa jamii.
Kwa hiyo kupitia ile mikutano, wale wanajamii wanaokuwa wameshiriki katika ile mikutano, wao ndio watakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wanaibua zile kaya zenye kipato duni ambazo ndio kaya za walengwa wetu.
Kaya maskini.
Kwa hiyo wao wanatambua fulani hali yake ikoje, fulani hali yake ikoje, kwa hiyo wanawapendekeza wao. Kwa hiyo wanapowapendekeza wao, wanaleta tena yale majina katika ule mkutano wa serikali ya kijiji, wanaleta katika serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji inayajadili yale majina kukiwa chini ya usimamizi sasa wa huyu mwezeshaji wa TASAF ambaye anafanya kazi kwa kumsaidia mratibu wa TASAF. Kwa hiyo wanapofanya kuyajadili yale majina, baada ya hapo majina ambayo yameonekana kwamba hizi kweli ni kaya zinazostahili kuingia kwenye mpango yanarudishwa tena kwenye mkutano wa hadhara ambao ni unakuwa ni umejumuisha wanajamii wote, yanasomwa pale. Kwa hiyo wanajamii wao watasema sasa kwamba huyu ameingia kimakosa, tunatambua hali yake ikoje ya kiuchumi, lakini huyu anastahili. Kwa hiyo tunaweza kuona jukumu zima la kutambua hawa watu wamepewa wanajamii wao wenyewe, na wao ndio wana jukumu la kusema huyu hafai au huyu anafaa. Kwa hiyo tuondoe dhana tu ya watu ambao nafikiri bado hawajaelewa vizuri kuhusu walengwa wanapatikanaje, waweze kuelewa kwamba walengwa wanapatikana kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama mtu ataingia lakini anaonekana astahili akaingia kwenye mpango, basi tutailaumu jamii kwa sababu wao ndio wampendekeza yule mtu aingie kwenye mpango.
Yes. Mi labda nizungumze hapo kiongozi, ni kwamba kidogo sasa hivi tumeona mmekuwa ni wafuatiliaji wazuri sana. By the way niwapongeze kwa sababu nimekuwa nikihudhuria kwenye majukumu yenu huko mnapokuwa mmeenda field. Lakini kipindi cha nyuma kidogo kulikuwepo na upigaji mwingi kuanzia viongozi wa serikali ya kijiji ambao mkutanyia mmeweza kuwaamini na kuwapa ile dhamana, kupita njia za shortcut, kujichukulia watu ambao labda wanahisi wao na maslahi nao wale watu na kuweza kuwapachika. Lakini tunaona sasa hivi kidogo kweli hata tukiwa kwenye field ambazo wenyewe mnaenda kufanya kazi huko, tunaona kweli wale walengwa wenyewe wa TASAF. Kwa hilo tuwapongeze. Lakini pia kitu kingine ni kwamba nyie kama viongozi, je, mnapokuja kugundua kwamba labda vijana ambao mmeweza kuwapa dhamana ya kusimamia zoezi hilo katika kutambua wale walengwa, mkagundua hawajafanya kazi kiufasaha zaidi kama mlivyowaagiza au kama vile taasisi ya TASAF ilivyoweza kuwaagiza, je, wanachukulia maamuzi gani
Asante, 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 swali lako ni zuri, lakini nirudie tu kusisitiza kwamba TASAF inatekeleza shughuli zake kwa taratibu na miongozo ambayo ni ya serikali. Kwa hiyo tunapozungumzia pengine labda zinatokea changamoto kama hizo, labda mtu kaenda tofauti na taratibu za serikali, basi serikali ina jukumu la kuchukua hatua. Kwa hiyo hatua zitakazochukuliwa aidha ni kwa mtumishi ambaye ameenda tofauti na taratibu hizo, zitaendana na hatua zile zile ambazo zinachukuliwa na serikali. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho kinakuwa tofauti, na kama nilivyotangulia kusema kwamba TASAF ipo, lakini ipo inatekelezwa kupitia serikali. Kwa hiyo kama kuna changamoto zozote, basi kupitia mkurugenzi wa halmashauri husika, kupitia mratibu na afisa ufuatiliaji, tunaweza tukakaa pamoja tukaona jinsi gani hii changamoto ambavyo tunaweza kuitatua.
kuifanya?
Kama ni hatua, basi tunaweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza hatua zinaweza kuchukuliwa kwa kupitia miongozo ya kitumishi ambayo imeandaliwa na serikali.
Bana, mimi ni kusihi wewe mwana Serengeti TV na mwana Chimbo Kwetu, tukienda break, ila tukirudi tutakuja kujua nini mpango mkakati wa TASAF kwa sasa. Je, wametanua wigo wao kiasi gani kufanya zoezi lao hili kiwepesi zaidi, kwa sababu tunajua pia kuna changamoto katika kazi zao, kwa sababu pia walengwa mwanzo kwa tunaita ni kaya maskini, na kaya maskini sio kama wote wako mjini, wengine wako vijijini ambako hata hamna barabara. Je, wanawezaje kuwafikia? Tukitoka break tutakuja kujua nini mpango mkakati wa TASAF.
Bana, kama nilivyoweza kukwambia, tunaenda break kidogo, then tukirudi tunakuja kujua nini mpango mkakati wa taasisi ya TASAF kwa ujumla. Bana kiongozi, tumerejea tena.
Asante.
Tulihitaji kujua nini mpango mkakati mliotengeneza au mnaotengeneza sasa hivi kuhakikisha shughuli zinaelekea kufanyika ipasavyo. Karibu.
Asante. Katika hilo eneo labda nizungumze tu TASAF imetoka wapi na sasa inaenda wapi. Kulikuwa na awamu ya kwanza na sasa tunaita ni awamu ya pili, kipindi cha tatu cha utekelezaji ambacho kimeanza mwaka 2020 kinakwenda mpaka mwaka 2023, kikiwa na yale malengo ambayo nimezungumza, ni kuiwezesha jamii kutambua fursa zilizopo za kiuchumi, lakini pia kuboresha huduma za jamii, lakini pia imelenga zaidi kuhakikisha watoto wanapata elimu na wanaweza kuzifikia na kuzitumia zile huduma za afya. Kwa hiyo mpango huu umegawanyika katika maeneo makuu mawili, ambapo eneo kuu la kwanza linalenga katika zile huduma ambazo nimesema inalenga katika kuhakikisha zile huduma za jamii zinaimarika, ambapo jambo la kwanza la msingi ni kuhakikisha kwamba inawezesha zile ruzuku, utoaji wa ruzuku.
Okay.
Lakini eneo la pili ni eneo la ajira za muda, na eneo la tatu ni kuboresha vipato vya kaya. Kwa hiyo unaweza kuona kuna huyo utoaji wa ruzuku ambao ni zoezi limeendelea kwa muda mrefu sasa toka TASAF imeanza, walengwa wetu wamekuwa wakienda wakichukua pesa, wakilipwa pesa. Sasa baada ya kuwa wamekwenda kwa namna hiyo, tumeendelea kuwaimarisha katika kuwapatia kipato. Sasa tunakwenda kuwawezesha waweze kufanya zile ajira za muda. Kwa hiyo hizi ajira za muda zitatekelezwa na zile kaya za walengwa ambao wana uwezo wa kufanya kazi, wenye miaka 18 mpaka miaka 65 ambao wanaweza wakafanya kazi. Kwa hiyo siku si nyingi tutakwenda kuwawezesha kuibua miradi ambayo wataibua wao wenyewe na wataitekeleza wao wenyewe. Lakini eneo la tatu kama nilivyosema ni hilo la kuboresha uchumi au vipato vya kaya, ambalo pia linalenga katika kuhakikisha kwamba watu hawa wanajengewa uwezo siku hadi siku katika kuwekeza katika miradi midogo midogo au kujiunda, kuingia katika vikundi.
Midogo midogo.
Kwa hiyo wanapokuwa katika vikundi wanaweza kuweka akiba zao, wanaweza kukopeshana, lakini wanaweza pia kupata fursa za kukopa katika maeneo mengine. Sio lazima tu kupata ruzuku ya TASAF. Ukiangalia pia hata halmashauri kuna mikopo ambayo inatoa kwa vijana, kwa kina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye vikundi wanaweza kuelimishwa pia kuweza kuzitumia hizo fursa. Lakini eneo la pili la msingi linalenga zaidi katika uboreshaji au uimarishaji wa taasisi na mifumo. Kwa hiyo katika ile eneo, jukumu la kwanza tuna jukumu la kuwaelimisha walengwa. Hapa tunawaelimisha kufahamu majukumu yao katika mpango na wajibu wao katika mpango. Lakini pia tuna jukumu la kuelimisha jamii, na hiki nafikiri ndicho tunakifanya pia na nyinyi hapa, kuweza kuelewa kuhusu mpango mzima wa TASAF, kuweza kuelewa TASAF inatekelezwaje, kuweza kuelewa changamoto zilizopo, kuweza kushirikiana kwa pamoja na jamii katika kutatua changamoto zilizopo ambazo zinalenga katika eneo la utekelezaji wa shughuli za TASAF.
Yeah.
Lakini pia tunalenga katika kuwajengea uwezo wale maafisa ugani ambao sisi tunawaita ni wawezeshaji wa TASAF ambao wanakuwa wako katika level ya kata. Kwa hiyo hawa pia tunawajengea uwezo kwa kupitia mafunzo, lakini pia programu yetu inavyoendelea kutekelezwa wanaweza kuelewa vitu mbalimbali ambavyo vinahusu TASAF. Kwa hiyo hayo ni maeneo ya msingi kabisa ambayo kimsingi tunaweza tukayazungumzia hapa, na ndio jamii inatakiwa iyaelewe kwamba tumelenga zaidi katika masuala mazima ya jamii, lakini pia kuboresha taasisi na mifumo.
Kuna kitu nimekisikia hapo kiongozi kwenye maelezo yako, na naona hata director nyuma ya kamera na ananikodolea macho kweli kweli, ni kwamba umeweza kuzungumzia habari za ajira za muda.
Ndio.
Unajua unapozungumzia ajira za muda ni fursa tayari. Kwa anayefuatilia Serengeti TV na kipindi chetu cha Chimbo Kwetu, inawezekana pia nikawa ni sehemu mojawapo ya yeye kujua hizo ajira za muda inakuwaje.
Asante. Yaani katika hili eneo niweze kutoa tu msisitizo kwamba hizi ajira za muda hazitatolewa kwa walengwa walio nje, yani tuseme kwa jamii iliyo nje ya wale walengwa wa nini? Wa TASAF. Kwa hiyo ni kupitia zile zile kaya ambazo tumekuwa tukizipatia ruzuku, sasa tunaenda kuziwezesha kuweza kuibua miradi midogo midogo katika kijiji husika na wakautekeleza wao wenyewe huu mradi. Kwa hiyo lengo hapa ni nini? Lengo hapa ni kuwajengea uwezo sasa, kwa sababu wamekuwa wakipokea fedha, sasa tunakwenda kuwajengea uwezo kuweza kuibua wao wenyewe miradi, yani kutambua zile fursa zilizopo, lakini wanaweza kuibua mradi, wanaweza kutekeleza mradi, wanaweza kusimamia mradi. Kwa hiyo katika kutekeleza maeneo yote hayo watajikuta wao wanajengewa uwezo katika eneo zima la kuweza kufanyaje, kusimamia miradi, tofauti na ile zana ambayo ilikuwepo tu kwamba wao wanakwenda tu kulipwa fedha, wanarudi nyumbani wanalipwa fedha. Kwa mbali na hapo, tumekuwa tukiendelea pia hata kufanya vipindi vya kijamii kabla hatujawalipa zile fedha. Tunawaelimisha kuhusiana na masuala ya kiuchumi, masuala ya afya na masuala yaliyoko kwenye jamii. Wakati mwingine tunatambua kwamba walengwa pengine walikuwa wamebaki nyuma, labda unakuta kuna changamoto kama hizo, labda kuna mazoezi ya kitaifa, kwa mfano upatikanaji wa vitambulisho vya uraia unakuta hawana, lakini kuna zoezi, kwa mfano zoezi la sensa ambalo linakuja, wao watambue yani kuna kitu fulani kinafanyaje kinakuja.
Kinakuja.
Kwa hiyo hilo pia ni jukumu letu la kuhakikisha sasa tunalivuta lile kundi lililokuwa limeachwa nyuma kuweza sasa kwenda sambamba na kundi hili ambalo lilikuwa limetangulia mbele.
Mimi ninachokijua ni kwamba katika majukumu yoyote pale pia changamoto hazikosi. Ni changamoto zipi mnazokutana nazo mnapokuwa huko maeneo ya field, huko mnapokuwa mnaenda kwenye majukumu yenu, na pia nini rai yako kwa serikali katika majukumu yenu mnaweza kuyatekeleza? Je, mnahisi kuna kitu mnapaswa kuongezewa ili muendelee kuyatekeleza kiufanisi zaidi?
Asante. Kama ulivyotangulia kusema, ni kweli changamoto hazikosi katika kila kazi ambayo inakuwa inatekelezwa ambayo inalenga jamii. Kimsingi kumekuwa na changamoto kadha wa kadha. Ukiangalia kwa sasa hivi tuna mabadiliko. Walengwa wetu wengi walikuwa wanapokea fedha kwa njia ya cash, anafika pale anapewa mkononi, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye kitu kinaitwa e-payment, yani malipo kwa njia ya nini?
Yeah.
Ya mtandao, ambao ndio mlengo wa serikali kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba malipo yote yanafanyika kupitia nini?
Yeah, yeah.
Mtandao.
Mtandao
Kwa hiyo wakati wa kutekeleza hili tumebaini kwamba walengwa wetu wengi hawakuwa na vitambulisho vya uraia, na kama tunaelewa sasa hivi ili uweze kusajili pengine laini, kufungua akaunti, ni lazima uwe na nini?
na kitambulisho. Au na kitambulisho. Na kitambulisho.
Na kitambulisho cha uraia, au uwe na zile namba wenyewe wamezoea kuita za NIDA.
Za nini?
Lazima uwe na namba za NIDA ili uweze kupata huduma nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya walengwa ambao unakuta hawana vile vitambulisho au hawana zile namba. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaiona kwa eneo letu la Serengeti, unakuta walengwa wetu wengi wanabadili badili majina. Yaani anaweza kwenye mpango kaandikishwa Robi, lakini akienda kusajili NIDA yake anaandikisha jina jingine, unaona.
Kweli.
Kwa hiyo anapokuja sasa kuziunganisha zile huduma kwa pamoja, inamletea yeye nini?
Inaleta changamoto.
Changamoto. Kwa hiyo unakuta ni watu wawili tofauti hao, huku ameandikisha jina jingine, huku ameandikisha jingine. Kwa hiyo ni mtu yule yule, lakini hapo hapo anatumia majina mawili. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaendelea sasa kuwaelimisha walengwa wetu kuweza kufahamu ni jinsi gani ambavyo wanaweza pia na wao wakasaidiana na sisi kukabiliana na changamoto kama hizo ni matumizi, kwa mfano matumizi ya simu, kwa maana kwamba kama nilivyotangulia kusema walengwa wetu unakuta tunawalipa sasa hivi kupitia njia ya simu.
Mitandao.
Sasa anaweza kupokea ile fedha Asijue kama amefanyaje, amewekewa fedha.
Ameipokea.
Unakuta anatumia gharama nyingi kutoka kijijini kuja halmashauri kudai hajapata fedha, lakini pengine message haikufanyaje, haikuingia, lakini fedha imeingia.
Imeingia.
Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha kuhusu hilo. Na kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wanatimiza masharti ambayo kwa sababu mpango nao ili uweze kufanikiwa una masharti yake.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kwa hiyo sharti la kwanza ni hilo sharti la elimu, kuhakikisha watoto wanakwenda shule, ikiwa imelenga zaidi kuvunja sasa ile chain ya umaskini, kwa sababu kama huyu mzazi akwenda shule, mtoto tena asipoenda shule, tunaamini ule umaskini, ile cycle ya umaskini itaendelea tu katika ile familia. Lakini sasa tunapowapush kuwapeleka watoto shule, itasaidia kuwaibua wale watoto wajukuu walioko katika familia, lakini pia kuhakikisha wanawapeleka watoto kliniki kwa wale watoto wa chini ya miaka 5 kupata huduma za afya, ili kuhakikisha watoto hao wanakuwa wakiwa na afya bora, na tunaelewa hata performance, hata ufaulu mzuri mashuleni unategemea pia na afya ya mtoto kuanzia akiwa tumboni mpaka anapokuwa amefanyaje, amezaliwa.
Yeah. Okay. Kweli. Amezaliwa. Bana, mimi kwanza nikushukuru kiongozi kwa kufika. Na hisi watazamaji wetu wa Chimbo Kwetu na Serengeti TV wameweza kuenjoy kweli kweli maelezo yako, na tunakukaribisha tena na tena katika studio zetu za Serengeti TV. Na mimi niwaahidi watazamaji wetu wote wa Serengeti TV wanaenda kutufuatilia, mimi nitaonyesha matukio kwa matukio. Bahati nzuri waga wanatualika na wao tunahudhuria, kwa hiyo tutaonyesha kila hatua na kila njia aliyozungumza kiongozi yanafanyikaje. Endelea kufuatilia Serengeti TV, endelea kufuatilia Serengeti TV, endelea kufuatilia Chimbo Kwetu. Ulikuwa na mimi Vanjizo Kinita, hivyo utakuwa umetisha kweli kweli. Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako kuweza kuitenga na kuendelea kutufuatilia sisi. Sisi tunakupenda wewe, na endelea, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika peji zetu za social media kuanzia Instagram, Twitter, YouTube.